Kuanzia leo, wa baba ni marufuku kunyonya maziwa ya mama. Wale ambao walishajaribu basi waishie hapo hapo. Maziwa ya mama ni kwa ajili ya mtoto, sio kwa ajili ya baba. Wa baba mna uwezo wa kula chakula kingine kingi sana, kigumu kigumu kigumu, na vinywaji vingine vigumu vigumu vigumu, mwende mkatumie hivyo. Maziwa ya mama ni chakula na kinywaji kwa ajili ya mtoto tu. Naamini tumeelewana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunasisitiza uwajibikaji wa pamoja wa familia katika kuhakikisha mama ananyonyesha mtoto wake maziwa pekee kwa miezi 6, lakini baadaye ataendelea kunyonyesha na kutengeneza chakula kingine cha nyongeza kulingana na mafunzo ambayo tunapewa na wataalamu wetu. Vile vile tunasisitizwa waajiri kuhakikisha kwamba mama aliyetoka kujifungua anapewa likizo ile ya siku 84, wengine huwa tunaita miezi 3, na wengine wanaita likizo ya uzazi na kadhalika, majina yote, lakini ule ni wajibu wa mwajiri na ni haki ya mama anayenyonyesha ili aweze kumlea vizuri mtoto kwa kipindi ambacho mtoto anahitaji matunzo ya karibu sana ya mama yake. Lakini pia mwajiri yoyote ana wajibu wa kumpatia huyo mama anayenyonyesha masaa 2 kwa siku kwa ajili ya kwenda kunyonyesha. Kwa hiyo hata akiwa kazini, amekuja kazini asubuhi, uhakikishe masaa 2 huyo mama anapewa kwa ajili ya kwenda kumnyonyesha mtoto. Tuna wajibu mwingine kama jamii, watoa huduma za afya, kuhakikisha tunawasaidia hawa kina mama wanaonyonyesha kwamba ndani ya saa 1 mama anapojifungua, basi kumsaidia huyo mama ili maziwa yaweze kutoka mapema na kumsaidia kuanza kumnyonyesha mtoto wake. Ndio maana wanasema ndani ya saa 1 mtoto aliyezaliwa aanze kunyonya. Lakini watoa huduma vile vile tunao wajibu wa kuokoa maisha ya watoto kwa kumpatia mama taarifa sahihi zinazohusu haki zake za uzazi ili aweze kumnyonyesha mtoto na kumtunza vizuri. Lakini vile vile baba una wajibu wa kumpunguzia majukumu huyu mama wakati wa ujauzito, lakini vile kumhudumia vizuri kwa lishe bora na kumsaidia baadhi ya majukumu ili aweze kujiandaa vema muda ule utakapofika, aweze kuwa na afya bora na viungo vyake na mwili wake viweze kuzalisha maziwa mengi ya kumtosheleza mtoto. Lakini vile vile mama unayenyonyesha, unatakiwa umnyonyeshe mtoto wako titi moja kwanza mpaka atakaposinzia au yeye mwenyewe aliachie, ndio unabadilisha unampa titi la pili. Ndio maelekezo hayo tunayotakiwa kuyazingatia mama unaponyonyesha mtoto, kuhakikisha mtoto anashiba vizuri na pia asiwe analialia kila wakati bila sababu. Lakini pia familia nzima tuhakikishe tunamsaidia mama huyu kunyonyesha. Na katika ile miezi 6 ya kwanza tunaambiwa hata maji tusimpe, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishaweka maji kule kwenye maziwa. Ndugu zangu, unyonyeshaji wa maziwa ya mama ni msingi wa maisha na huchangia vizuri sana kuboresha lishe na uhakika wa chakula kwa mtoto katika hali ya kawaida au pengine hata katika hali ya dharura.